Kauli hiyo ametoa wakati alipokuwa akizungumza na wanajeshi hao katika kiwanja cha tennis katika uzinduzi wa ufanyaji wa usafi katika hospitali ya Chake Chake, ikiwa ni shamra shamra za kutimiza miaka 40 ya kuzaliwa kwa jeshi hilo. Mkuu huyo wa wilaya amesema JKU mbali na kuwajenga vijana kuwa wazalendo, pia linaimarisha vijana kuweza kujitegemea.
Ni jeshi ambalo linafundisha ukomavu wa maisha. Ni jeshi ambalo unabembelezwa uishi katika maisha ambayo pahali popote, eneo lolote utakapowekwa, basi wewe utaishi. Na hii inaimarisha kwamba huweza kuwaona vijana wakakamavu katika nchi yetu, ni watu ambao wanafanya kazi vizuri katika maofisi.
Mapema akizungumza katika shamra shamra hizo, kaimu mkuu JKU Pemba Meja Juma Nasoro Makame amesema jeshi hilo litaendelea kuwajenga vijana wake kuwa kakamavu pamoja na kuendelea kutoa mashirikiano pale panapohitajika. Naye daktari dhamana hospitali ya Chake Chake Dr. Al Habibu amelishukuru jeshi hilo katika kuendeleza masuala ya usafi hospitalini hapo na kuzitaka taasisi pamoja na jumuiya nyingine kuiga mfano wa jeshi hilo kwa kuisaidia jamii.
Kazi mlioifanya ni nzuri na ni kazi ya kuridhisha, ni kazi ya kujitolea, lakini mmejitolea kwa ajili ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Maamuzi yenu ya kuja kufanya usafi kuisaidia jamii, kwa sababu hii ni hospitali ya jamii, ni hospitali ambayo kila mmoja ana uwezo wa kufika hapa na kupata huduma.
Nikiripoti Zuena Shaban, ZBC.